Watu sita wamefariki dunia na wengine 19 kujeruhiwa baada ya gari waliokuwa wakisafiria kuacha njia na kupinduka wilayani Korogwe mkoani Tanga. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, Safia Jongo, amesema ajali hiyo imetokea eneo la Kwamdulu ambako gari hilo lililohusika katika ajali hiyo aina ya Coaster lenye namba za usajili T 833 DMH. Kamanda Jongo amesema miili ya watu waliofariki dunia katika ajali hiyo imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Korogwe Magunga na majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo. Chanzo cha ajali hiyo kimeelezwa kuwa ni mwendokasi wa gari hiyo ambako dereva alishindwa kulimudu na hivyo kushindwa kukata kona na kupinduka. Kufuatia ajali hiyo, Kamanda Jongo ametoa wito kwa watumiaji wa vyombo vya moto mkoani Tanga kufuata sheria za usalama barabarani ili kuzuia ajali zinazoweza kuepukika.
Kwa hiyo chanzo kilikuwa ni nini?
Ni feri ya breki.
Kwa nini umesema breki?
Ilikuwa na breki kama kawaida.
Yaani ulisikia kitu gani ambacho kikakufanya mpaka ukasema hamna breki?
Yaani cha ajabu nimeshika breki hivi kwamba ili nipunguze ili ni change gear. Kwa sababu kuna sehemu nyingine zinakupa kauhuru kidogo, sehemu nyingine zinakubana kutokana na tahadhari kwamba hapo kuna kona sijui mbele yake kutakuwa na shida gani. Kwa hiyo unapunguza breki kwanza, halafu ndio ubadili gia uweke gia nzito. Sasa pale kwenye kushika breki nikaona tayari imeanza, yani kama nimeichochea. Unaona? Nikaona nikiitoa gia itageuka ndege hapa. Yaani itachanganya mwendo wa ndege kiasi kwamba haitoingia gia ya aina yoyote. Kwa sababu huku ni milimani. Basi mimi nikaona nitumie stop engine sasa na steering sasa kwamba labda nipate sehemu ambayo inakaa huru kidogo, huenda kutapoa kidogo. Nikakata kona ya kwanza, ingia ya pili, ile ya tatu sasa ilikuwa ni kali, ndio ikatoka nje. Nilijaribu jitihada moja kwamba nielekee mlimani. Katika jitihada ile niliona sehemu ambayo ina kama, yani inalenga sehemu ambayo itakuwa inatitia, ili nipeleke sehemu ile kama nikutitia nititie. Lakini sasa kuelekea kule Hamadi naona ana karavati ni refu. Nikarudi kidogo babani nikalipitia pembeni. Nikasema ngoja niangalie sehemu ya pili, maana tayari ukishakata kona moja inakuhusu nyingine tena. Maana pale sasa wacheza mahesabu sasa ya Pythagoras juu kwa juu. Lakini sasa ina maana kona hii sasa iliyo ni shida. Gari sasa ishazidi kuongeza spidi. Maana sasa haina breki kabisa hapo. Lakini upepo uko juu kabisa. Yaani ukanyaga hivi ni ngumu, lakini haina. Sasa sijajua kwamba itakuwa imeleta shida gani kwenye system hiyo.
Kwa muda saa 11 ambao unaweza ukaamka ukaswali kwa sababu ilikuwa ni azana. Maana sasa ndio tukasikia iko kishindo tukatoka nje, kutoka nje ndio tukaokoa watu. Tukapiga kelele si wenyewe, watu wakaja wakawa wanatusaidia kuokoa majeruhi na watu ambao wamefariki.
Ajali hii imetokea saa 11 ya asubuhi. Baada ya kusikia mshtuko tukiwepo stendi huko tukakimbilia hapa. Mtu wa kwanza ni dereva kumtoa katika steering, akawa amevunjika mguu. Mtu wa pili naye alikuwa tu kazima. Watatu nao walikuwa wamefukiwa na mizigo. Unaona? Wanne ni yule ambaye alikuwepo mlinzi na alilinda kwa Shemakange hapo Sheli, alikuwa anaelekea nyumbani. Mwisho wa siku nakutana na hiyo gari hapo nakapushiwa pembeni hapo. Mwisho wa siku ndo akasikia kwa kashafariki. Wengineo ndio hao ambao tunafaa kuwafukua katika mizigo hapo, tushafariki nao.
Kwa majina naitwa Dr. Shabiru Isa Msumari, ni mganga mfawidhi hospitali ya wilaya. Leo majira ya saa 12 na dakika 50 tumepokea majeruhi waliopata ajali maeneo ya Soni. Majeruhi sita, kati yao sita, wanne tumewatibia wameweza kurudi nyumbani, lakini wawili wako maudini mpaka sasa hivi wanaendelea na matibabu. Lakini pia tumepokea maiti sita. Kati ya maiti hizo sita, wanawake ni wawili na wanaume ni wanne. Wote wamehifadhiwa katika chumba cha mochwari, kwa maana chumba cha maiti cha hospitali ya wilaya. Katika majeruhi sita tuliowapokea, watatu ni wanawake na wanaume ni watatu. Kama nilivyosema awali, majeruhi wawili wako maodini, lakini majeruhi wa nne wameruhusiwa kwenda nyumbani na wamepewa tarehe ya kurudi ambayo ni Jumatatu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Majeruhi wawili ambao wako maodini Mmoja tunatarajia kumpa rufaa kwenda hospitali ya Bombo, hospitali ya mkoa, kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu zaidi, kwa maana anahitaji matibabu ya kibingwa ya daktari wa mifupa. Lakini mmoja tunategemea tunaendelea kumtibu, tunawezekana akapata nafuu hapa hapa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.